Okay, it's been a while, 2020 ndo kwanza, tuko mwezi wa kwanza kabisa na zimeshapita siku kadhaa takriban na tangu tumeanza mwaka 2020. Mengi yameanza kujitokeza, lakini pia wengi pia wameanza kufanya mambo yao ya msingi, surprise kibao kama unavyoweza kuona watu washaanza kufanya harakati za maendeleo. Sasa leo nataka nikupatie simulizi moja ambayo I think wote takuwa sawa na wengi labda watakuwa hawajui ni nini ambacho kinaendelea au vipi? Sasa kama ulikuwa hujui, hii hapa nakupa ni historia ya mwaka mpya ama asili ya mwaka mpya. Yaani ukisikia neno mwaka mpya, labda ukisikia mwaka fulani unaingia, mwaka mpya, mwaka mpya, hujui ni nini. Sasa hii hapa ni simulizi fupi kuhusiana na asili ya mwaka mpya. Na mwaka mpya ni sherehe maarufu sana duniani. Labda kila mtu angependa kujua jinsi maadhimisho haya yalivyoanza, asili yake na kila kitu ambacho ni muhimu juu ya maadhimisho haya. Hebu nikufahamishe kwa muhtasari chanzo cha tukio hili. Mwanzo wa mwaka ulianza wakati wa enzi ya wafalme mbalimbali wa Kirumi. Wao walifikiria kuadhimisha siku maalum ambayo lazima isadifiane na siku ya mwanzo na mwisho wa mwaka. Mwanzo kabisa sherehe za mwaka mpya zilishuhudiwa kwa mara ya kwanza kabisa huko Mesopotamia karibu miaka ya 2000 ilisherekewa na Wamisri, Wajemi, Wafoeniki katika zama za equinox katikati ya mwezi Machi, ilhali Wayunani wakisherekea katika kipindi cha majira ya baridi. Kalenda ya kale ya mwaka mpya inasema maadhimisho ya kwanza ya sherehe za mwaka mpya yalishuhudiwa huko Mesopotamia karibu miaka 2000 na ilisherekewa na Wamisri, Waajemi na Wafoeniki katika zama za equinox katikati ya mwezi Machi, ihali Wayunani walisherekea katika kipindi cha majira ya baridi. Kwa mujibu wa kalenda ya kale ya Kirumi, mwaka mpya uliangukia Machi 1. Kalenda hii ilikuwa na miezi 10 tu na Machi ilikuwa mwezi wa kwanza wa mwaka. Kalenda hii asili yake ni mzunguko wa mwezi ikianza majira na kuchipua na kumalizia na majira ya vuli. Na kuingizwa miezi miwili katika kalenda ni Numa Pompilius, mfalme wa pili wa Roma ndiye aliyeugawa mwaka katika miezi 12 ya mzunguko wa jua na kuongeza miezi ya Januari na Februari. Na mnamo mwaka mpya ukabadilishwa na kuwa Januari kutokana na mwezi huo kusadifu mwanzo wa miaka ya kiraia katika jiji la Roma. Lakini jambo hili halikukubaliwa kikamilifu na watu wa Roma na waliendelea kuadhimisha mwezi wa Machi tu, na mnamo Januari 1 kuwa tarehe rasmi ya sherehe ya mwaka mpya. Kaisari wa Roma Julius Caesar alitangaza rasmi kuwa Januari 1 ndio mwaka mpya mnamo mwaka 46 BC ama before Christ. Warumi walikuwa wakimwabudu mungu Janus ambaye alikuwa na nyuso mbili, moja ikiangalia mbele na nyingine ikiangalia nyuma. Mwezi wa Januari ulipewa jina la mungu huyo wa Kirumi na kumpa Kaisari wazo la kuanzisha Januari kama mlango wa mwaka mpya. Inasemekana kuwa Kaisari alisherehekea Januari 1 kama mwaka mpya kwa kuamuru majeshi ya mapinduzi ya Wayahudi kurudi nyuma. Watu wakaanza maadhimisho ya mwaka mpya Januari 1. Baada ya miaka mingi waliadhimisha mwanzo wa mwaka kwa kuzirejesha sheria za zamani kabla ya amani kuenea. Na watu wakajua kuwa Januari ndiyo mwezi wa kwanza wa mwaka pamoja na utamaduni wa kufuata kalenda ya Julian. Na kuifuta tarehe ya Kirumi ya mwaka mpya ikawa kama ifuatavyo. Katika kipindi cha zama za kati, sikukuu za kipagani zilipewa umuhimu mkubwa, na mnamo Machi 25 ilitangazwa kama mwanzo wa mwaka mpya, na Machi 25 iliitwa kuwa ni siku ya biashara, yani siku ya kupashwa habari za Bikira Maria na Gabrieli kwamba atamzaa Yesu Kristo, yani Annunciation Day. Baadaye mfalme wa Uingereza alitangaza kuwa tarehe 25 Disemba, yani siku aliyozaliwa Yesu, lazima iadhimishwe kama mwaka mpya. Naam, kalenda ya Kigregori ama Gregorian calendar. Takriban miaka 500 baadaye Papa Gregory wa 13 alipiga marufuku kalenda ya zamani ya Julian na kuanzisha kalenda ya Gregory ambayo ilijumuisha mwaka mrefu wenye siku 366 ambao mwezi wa Februari unakuwa na siku 29, yani leap year. Baada ya kila miaka 4 ili kudumisha uwiano kati ya misimu na kalenda. Hatimaye mnamo mwaka 1582 kalenda ya Gregory iliazimishwa na kuanzishwa kusherekea mwaka mpya katika siku ya kwanza ya Januari. Sasa In case you didn't know, hiyo ni historia fupi ama simulizi fupi kuhusiana na neno mwaka mpya na mwaka mpya ulianza vipi. Sasa mimi nimekujuza as Chance TZ Day na tumepata matukio haya kwa mawazo tofauti tofauti. Sasa tupe mawazo yako kupitia Uni Online TV kwenye YouTube, lakini pia kupitia Instagram ya Uni Online TV, ama unaweza ukaniandikia kupitia Chance TZ Day kwenye Instagram, ama unaweza ukatuandikia story fupi kwenye channel ya YouTube pale Uni Online TV, unaweza ukacomment pale na kusubscribe, kugusa kengele ndio jambo la msingi zaidi. Chance TZ Day kwenye Instagram, lakini pia Twitter natumia Chance TZ Day. This is Uni Online TV, Uni Update.